Ocha utaona tu watch ya red na gold.
You guys, si unajua hao ndo waliwachekelea sababu ya kwenda shule mguu tupu. Unajua ndio kitu wasumbua.
Yeah.
Si unasikia hata Murkomen waga anairudia.
Mm.
Shule naye nilienda mguu tupu lakini sasa hii hamtaamini ile kitu navaa. Unashindwa. Kwani ni makosa yetu?
Tavaa red bottles, eh?
Eh.
Mm. Kuna raia ati akitoka nini akiwa nini akiwa job ye ni speaker, akiingia kwa nyumba si speaker.
Hiyo ni drum.
Ati yani drum. Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 455 tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, ndio?
Yeah.
Yeah.
Yeah, na yeah, tulikuwa hii weekendi kuna vile tulikuwa tumeenda on a road trip, tukafika mpaka maside za Nanyuki. And before Joe to start, Joe, a big up Joe to Monica, si ndio?
Mm-hmm, mm.
Monica ni of Nanyuki via Florida.
Yeah.
Yeah, alifanya jo tukapata like some soft life, lakini baadaye ushainotice vile unaenda kejani alafu unaanza kuanalyze some of the footage and you feel embarrassed jo.
Yeah.
So kila saa jui ni of course tulifika late kabisa.
Okay.
So after kufika late, vile tuliambiwa se tulipata pale jo ma Pringles na mavitu kama hizo.
Yeah.
But then the next day Monica akatuambia ni aje kuja, mtakuja breakfast, si ndio?
Mm. Oh, Pringles. Okay.
So tukaishia breakfast jo. So nilikuwa na analyze footage yetu ya breakfast, you guys, tunadishika watu wa thug rock mpaka ira inacheza na screen jo, inaonyesha screen dishi.
Kwa nini you guy? Hey, you guy jo, mi nilifika pale kwa meza nikapata apple, you guys, sausage, bacon.
Mm.
Kama kawaida si unajua watu ambao wametoka kwa umaskini, nikaanza na nyama, sausage na bacon. Hiyo ni kitu najua watu wengi ambao wametoka kwa hizo area.
Hiyo time ndo nilijua nyi si wa Kristo jo. Kwanza hii raya si Mkristo.
You guys unajua pia Mofa alikuwa ameanza elimination method.
Hey, unajua niliona umeweka hizo bacon kando na what are you trying to do you guy?
Yeah. Niliweka bacon mpaka nikaambia hizi raya. Kwanza hii raya inaitwa Rapcha. So wewe ni Mkristo, unakulaje pig na wewe ni Mkristo?
Mm.
You guy, Waislamu ndo wakulagi.
Zi hata
Rada?
Zee.
Wakristo, it's unclean.
Huh?
Yeah, it's unclean.
Sisi kato.
You chew card.
You guy.
It does not chew card, isn't it?
Yeah, alafu hoof haija split ama hoof ime.
You guy, si nilikuwa you guys ni
I don't know. You're not supposed to eat.
Something about splitted hoof.
you guy. Wewe unajua nimekwambia mimi nimekuwa friends na pigs tukiwa watoi.
Mm.
Kuanzia kwa mafuta ya kujipaka all the way mpaka nyama. Si nimekwambia?
Yeah.
Sijai kuwa adui na nguruwe.
Mm.
Sijawahi kuwa adui. Kwanza especially mapocho pocho kama hizo bacon you guy.
Yeah.
Hizo napitaga nazo one time.
Mm.
Yeah, so alafu of course
Although it was a very heavy breakfast, eh?
yeah.
Pia ma grapes hapo. Nini ingine?
Kila kitu.
Unajua
Ilikuwa proper breakfast.
Matunda kulikuwa na apple, machungwa, nini kahawa pale, black coffee.
matunda. Alafu hii raya unajua.
Si hii kahawa tunauziwa hapa hivi town bana. Black coffee mtu wangu. Piga sipi ya kwanza wasikia jasho inatoka.
Yeah. Mm.
Dudaunari. Yani kuna sema
Ah, pia it's not only about the breakfast, but pia the view. Si unachekia view?
Yeah.
yeah, hiyo place kwa tumekaa ilikuwa na view ingine kali sana.
Yeah, jo. In overlook nini ni
Na Nanyuki sijui golf course or some golf club.
Pazi. It was so serene.
It was good. Yeah.
Haya, so serene.
I think hata chakula ina digestika tu na tu surrounding.
Eh?
Unajua?
Unajua kitu inanibamba ni nasikia tu yeye anatumia Serena alafu nasikia Serena.
You guy Serene ilikuwa inaweza
Serene.
Serene.
mbaya.
Eh.
Hapa linimaliza you guy. Unamaliza kunywa juice.
Serene comes from the word Serena.
Eh.
Si ndio hiyo? Sare.
And we mean the hotel. Eh?
Yes.
So alafu sasa baadaye of course watu wakaanza kushughulikiwa. So Mr. Rapcha of course tulimuenjoy na massage yake. Sasa jaoch Mr. Rapcha akipatiwa massage waende wacheki.
Yeah.
But sasa kuna raia ya kawaida hapa jo.
Mm.
Hey, wacha iende kupigwa haircut. So mi nikapita, kuna vile ukipita hapo La Vida Salon and Spa, Unapita hivi unaona like huo msee alikuwa ashatuambia tu.
Mm. Mm.
Like time anashughulikia mtu, yani James alituambia waga anafunga mlango ndiye ashughulikie mtu.
Mm.
Okay.
So nimepita saa through glass na chikira inaitwa nani iya nimekaa chini inanyolewa. Alafu nikaenda tukakaa pale nje tukaanza kupiga story. Then nikasema nahitaji kahawa cause Nanyuki kuna baridi.
Mm.
Sasa nikarudi ndani jo, nikapata raha iko kwa sink jo inaoshwa nywele jo. Nashindwa hii ni nywele gani inaoshwa? Raha imefunga macho.
You got Mm.
Unajua nilifilm, haikuwa inajua nimechapa film jo.
You guys sijui jo. Ndio nilicheki.
Iko tu pale imefunga macho iko.
Eh.
You guys nimejicheki kwa footage.
Ulikuwa ulinyolewa na James, lakini ule dem akakupiga masaji ya kichwa.
Yes, James alimaliza aka step out.
Oh, ah. Oh, sasa ule dem akakaa.
Yeah, aka step.
Ah!
Mimi sikuwa najua tactic jo.
Eh?
Ni Mary.
Oh, ni Mary.
Mary hata nimuuliza.
Mary anajua.
Na hiyo time kiti ulikuwa umewasha massage?
Yeah, you guy kukaa hapo.
Eh.
James aliacha kama amewasha.
Eh.
For like enjoy now.
Eh.
That was just the cut, eh?
Oh.
But sasa kuna sasa the process sasa ya kuenjoy na nini.
Mm. Mm. Massage. Eh.
Mary I think ni alikuwa na kukandamiza ile sekta.
Ah, buda nilikandwa pale shingo mtu wangu.
Yeah.
Kwanza niliulizwa, do you like music? Nikamwambia anything Mary, si akaseti hiyo Sea Breeze music. And then akazima taa. Unajua pale kwa massage taa zinazimwa zinawashwa zile romantic lights you guy. Hey, you guy nishaanza kukandwa mgongo you guy. Hey, aliguza places zingine namwambia, hey! Hiyo muscle iko kwa mwili yangu kweli.
Ian,
Eh?
a dude from the ghetto. Any light that's not white ni romantic.
Ni romantic, eh? Juu tulipata ameweka ka music fulani hapo hivyo soothing, eh?
Yeah, but sasa
Yeah.
Yeah, like
Yeah. Ah, unajua nilikuwa nimechoma, nikamwambia weka Chronics.
So
Nikaona amelenga.
Chronics ya massage.
Sasa unajua sikuwa na rada. Ukiulizwa music unajua unasema ile music una like. Sasa ndio akaeka tu hiyo yake ya kiraya.
Kwa sasa baadaye nishajua pale Ian yuko, alafu naona Rapcha, alafu sasa mi tayari nilikuwa nimefanyiwa pedicure yangu, si ndio? So nikaamua dere iko wapi jo? So nikauliza jo, yeah, like 'cause he's not just our ama ni our transporter.
Yeah.
Nauliza jo, transporter iko wapi? Kwa sasa imefika time ya kwenda dinner jo.
Kevin Kaz.
Kevin Cars.
Wacha jo niende nipate jo transporter jo.
Mm.
Yuko kwa room anapewa kitu ile ka huko America imaanishi kile unafikiria, but alikuwa anapewa facial jo.
Mm. Mm.
Raha jo inatandikwa na steam.
Mm.
Yeah, nasikia tu this is to open up the pores. Na iko pale inatandikwa steam, imefunga macho jo, imesahau mpaka naiuliza utaona mbele kweli? Yeah, jo, so
Si hata alichange complexion, eh?
yeah, alitoka hapo kama ameshine mbaya.
Kwa like his, yeah, alikuwa back to his natural color.
Si alipewa zote ama kupewa baka za mguu?
Pia alipatiwa, alidunga, alipewa nini?
Yeah, alininua mguu baadaye.
Mm.
Pedicure.
Ah, juu alikuwa amelia.
Yeah, alifanywa like a whole whatever.
Like
Alikuwa anasema anadai zote mtu wangu. Zote mpaka mi kukandwa mguu ndio hakunikanda but. Huo dem alikuwa ameuliza, do you want full body massage? Nikaona nikamwambia zi, piga tu mgongo. Juu sikujua full body kama mtu anakaa ndethe, unajua sikuwa namezea.
Yeah.
Mm.
Si ndedhe hivyo,
I think
Oh, si ndethe ndethe.
but it's enough ndedhe ile kakinuka.
Oh.
Akinuka kama blood flow imesahau uko over 40 unaweza choma.
Lakini raha sijui. Lakini ulikam kuflosia mama nini your toes.
Uski, that's the funny thing we noticed jo.
Mm.
Unajua tulifika late.
Mm.
Ile time kuna nafikiri tutafika hatukufika. So tulifikaga saa ngapi? Tulifika huko masaa 8 saa 9 eh.
Sa yeah. Mm.
So by hiyo time of course ya shadows. Alafu sasa from Monday si ni watu wa kuhustle. So sijai nini jo. I think 11 inafaa kuwa niko like, do you see anything different with my feet? Yeah, kwa sasa anaenda kuhustle, mimi naenda kuhustle, so kuna vile si nini.
Okay, yeah, okay.
But ilikuwa trip kali sana and tulienjoy kwa huko na nyuki, si ndio?
Yeah.
Mhm.
And we'll be back jo, si ndio?
Yeah. Kuna wase
Mm.
We'll be back.
walikuwa wamekatika sana ukisema net yao iko down.
Oh, yeah, hiyo pia ilikuwa another thing.
Mm.
So kila saa June tuko tusha plan, tuko tunafaa kuja kufika Nairobi by 6 p.m. Tuko tunafaa kwenda watch party ya Yaya Toure, Liverpool versus Arsenal, si ndio?
Yeah.
Hiyo watch party of course ikakuwa cancelled. So vile ilikuwa cancelled, yes tuko tunataka kukuja, but this time iko na more about tukuje tupatiane footage tuko naye, si ndio?
Yeah. Na pia giza itupate hii side.
Yes, na giza itupate hii side. Because ile show ingine ile tuli upload on ile wasali on Sunday, tuli upload on Saturday night na tuli record alafu tukaishia club, si ndio?
Yeah.
Ni the Nicoli House ama?
Yeah, Nicoli.
Mm.
Yeah, the Nicoli House.
Nikole.
Nicoli.
Mm.
Ilikuwa ni kalonji kwa Dex, eh?
Mm.
Yeah, time ilikuwa ni
Hiyo club ni kali.
Mm, ni kali.
Hiyo club ni kali. So of course hiyo time tuliacha ikiupload, so ilichukua around 2 hours kuupload.
kali sana. Yeah.
So tushafika pale, kuna hii story za tushamaliza dinner, mimi niko like tunafaa kuishia jo, because tuko na hii footage na ina need kueditiwa. I think ilikuwa maybe around saa 2, si ndio?
Wakasema jo zi jo hamwezi enda, acheni haraka, si kwani footage haiwezi kuwekwa online. Nikasema your internet is poor. Wacha raya zilikula moto.
Mm.
Raya za Nanyuki zilikula moto nani?
Mm. Hiyo raya big hiyo wakili Alex.
Aleki.
Yeah.
Aleki. Hey, what are you talking about? Nini Nanyuki? So nikaona nimeamua tu kujaribu. Lakini walikuwa udai hiyo mtandao.
Yeah, na ikawak. Iliwork. Yeah, so a shout out to HQ.
Alafu hata
Ni HQ ya marafiki.
Yeah.
yeah, chukua marafiki.
Headquarter ya marafiki ya.
Yes, Wood boy.
Yeah, Woodboy ko like you come to my place.
Mm. Mm. And you start dissing.
And you start this.
Yeah, alikuwa amekula moto. Kwanza hata nikuuliza Rapcha, Woodboy ni msa miaka ngapi? Ulicheki nywele yake?
Woodboy si I think ako ni 40, 42 something kasi si Hmm?
Hmm? Yeah, iko ndio anafikia kafote this year. But ulicheki nywele yake jo?
Oh, ndio anafika kafote. Nilicheki nywele yake.
Furaha inatoa hivi jo, nywele yote ni white. Ni kama Grand Buddha fulani.
Yeah.
Manze, lakini unajua hiyo kuna raya zoaga tu.
Mm.
Huko.
Sini, yeah.
Ile yake unajua ni poa juu ya access to places, eh?
Mm. Mm.
Mm.
Before utoe ID, itakuwa mzee.
Mm.
No, mzee,
Mm.
Mzee,
mpishe.
Eh?
Mpishe.
mzee.
Unajua sasa akivaa ni kama superpower yake.
Yeah.
Eh, akivaa ni age yetu nini, beard ni
Mm.
Eh.
dark.
Eh.
Yeah.
Akitoa
Aki watu wanakubali.
anakuwa seasoned politician.
Unakuwa sisi inasaidianga sana kwa dowry negotiations.
Mm.
Because unafikanga hapo unamwambia, "Hai mzee, unajua hii ni ndoa yangu ya ngapi? Hai, hai, wacheni mambo mingi. Hiyo ni ng'ombe 4." Mm.
But
Yes,
Also big up Brad. Eh? Brad
yeah.
yes sir.
alikuwa anatushughulikia what chenye alikuwa anataka pale BNB.
Mm.
Mm.
Yeah, mahita. Hii raha ilichoma na hita jo.
Mm. Mm.
Aira ilichoma na hita.
Mchana jo.
Mm.
Maskini akipata matako ulia mbwata jo.
Ah, zizi, unajua vile nilifika pale kulikuwa na baridi
Yeah.
Mm.
mbaya mbovu. So ye mwenyewe ndiye akasema kama baridi na inazidi
Mm.
Mm.
twaweza leta hiyo heater.
Mm.
Yes.
So akaleta, tukaingia nayo pale kejani, kakachoma keja kidogo, nilikaweka straight tu hapo hivyo kwa bed you guy.
Mm. Mm.
Nilikuwa nimekashikilia, unajua kalikuwa kamespoil.
Mm.
Lazima ukafinye.
Mm.
So nikakafinya kakapiga kitanda. Nilikuwa nimeinua bedsheet hivi so kanapiga mahali penye naenda kuingia you guy.
Mm. Oh, mali tulipata tissue.
Mahali nilipata tishu. Kakajaza joto hapo mbaya na nikajiachilia.
Eh.
Mm.
Ika unajua
Mm.
ukifeel baridi you're supposed to rub your palm, rub your feet.
Mm.
You also rubbed one off.
Mm.
Yeah, si ndo nashindwa. Yeah, pia mi niko nashindwa like you guy.
Ay, ay, ay. You guy, wacha nikwambie.
Mm.
Unaona asubuhi. Asubuhi niliamka nikapata ile joto ime.
Mm. Mm.
So unajua hiyo kwenda kuwasha heater nishikilie na mkono. Unajua kuna vile lazima ungeishikilia.
Mm.
Nikaona inachoma you guys. Nikaingia kule bafu.
Mm.
Mm.
Nikaweka maji hottest temperature ever you guys.
Yeah. Yeah, yeah.
Recorded, eh? Yeah.
Hot kabisa.
Mm.
Bafu ishaja nini?
Fog.
Hiyo fog.
Mm.
Nikaona katishu kameanza kaanika nini, so nikakatoa nikakatupa huko kwa bed. Mm.
Oh, okay, okay.
Lakini nilikaa hapo kwa hiyo shower you guy.
Okay, saa tumeamini.
Mm.
You guy nilimaliza hapo kitu kama 30 minutes.
Mm.
Mm.
Kipigwa tu na maji moto. Nikaenda kunini hivi nje nasikia baridi nasema zi.
Shawa moto inaga schedule.
Yeah.
Yeah.
Ile mtu ukaga pale mpaka ile time una feel guilty, uko like, ah,
Yeah.
Mm.
it's time to do something else.
Yeah, I think yeah, tuonane hiyo ni the next county, yeah?
But yes.
Yeah.
Yeah, lakini Nanyuki manzee jo, you guy iliweza.
Mm.
Mm.
Pale hivi nilitaka kuona ile mlima.
Mm.
Alafu ile raia ikaniambia kulikuwa kunanyesha. So sijui watu wa Nanyuki kama kunanyesha muonagi huo ule mlima. So tunakumbuka hata tukiwa pale juu.
Mm.
Usiku nafikiria ni hizo cloud, eh?
So hatuoni sababu kuna mvua kule juu, kuna mvua kule
Mm.
It's raining.
ile kule kwa peak kule.
Oh, okay.
Mm.
Mm.
But yeah, hiyo ilitubamba. So wacha tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen.
Yeah.
So kulikuwa na historia Nairobi County officials raid Freemasons Hall over 19 million shillings land rate debts. So kuna vile Nairobi City Council walisema over 80% ya Nairobi residents wale wako na land Nairobi hawalipi land rates. Unajua 80%, kuna compliance ya 20% peke yake.
Mm.
Unacheki. And when you hear such a thing, of course it's not good. Wasa wanafaa kulipa land rates zao.
Yeah.
Land rates waga, it's one of those things that I understand, like as ancestral land, of course hiyo ni upumbavu, achia watu ancestral land yao. But hizi ma urban, I understand and I don't understand it. Kuna laws zingine zile zinafaa kulookiwa at.
Mm.
Nikishanunua kitu, kwa nini bado nalipa nini. So but I guess hii ya Nairobi watasema waga tumeilease, eh? So I don't know, because it's something that you have to do. Alafu saa majuu na land rates kuna kuwaga na ile trick ya ukizika mtu hapo jo, si lazima ulipe land rates.
Oh, si lazima.
Oh.
Inageuka inakuwa recognized as a cemetery.
Mm.
Unajua nani alizika mtu kwa land yake jo?
Nani huyo?
Hey, Donald Trump jo.
Donald J.
Oh.
Trump.
Ile raya igeta wife asha dedi aimuheshimu
Donald J. Trump. Alizika nani?
Eh?
hivo.
Yeah, alizika wife.
Yeah, alizikaka wife wake hapo.
Yeah.
Oh, so alipagi aya hizo land rates.
Hey, alipagi nini hizo land rates.
Oh.
Oh.
That's the easiest way. Unanunua kiranch.
Ah, sasa na kwani unafaa kuzika wapi? Si watu zika kwa home ama?
Yeah.
Ah.
But sasa pia
Kiafrika.
Huh?
Ah.
value ya land pia uplunge. So kaa ni kitu na plan like uko majuu na unataka generations and generations, so unazika tu raya vile suzikaga ocha.
Mm. Mm. Mm.
So inamaanisha land yenyewe of course haitaiuzwa, but hautakuwa ukilipa land rates.
Mm.
Kwa sasa unyang'anywa juu ya land rates. Unaweza kuwa na keja kali
Oh.
Kwanza.
kama ile ya Dede, tutakuwa tukibonga juu ya Dede, alafu ulipi land rates, itakujiwa jo.
Mm. Mm. Daddy. Daddy. Mm.
But sasa back to Kanjo na Freemasons.
Mm.
So mkisikia Freemasons Hall imefungwa mnafilaje? 'Cause hii place tu naikumbuka, si nile kasko wrong, niko hizo maside za University Way.
Mm.
Tikikile kuna chungulia tu. Kuna kuwa na place ya Freemasons hapo
Mm.
Hapo university we.
University Way.
Mm.
Eh.
Sasa sijui kama ni specifically.
Mm.
Na kwa alikuwa anaichungulia kwa rahisi, kuna niambia jo mwafu jo, ukiingia pale ndani jo, ushakuwa mdosi jo.
Mm. Ah.
Pale jo asa ufanyaga vitu za ajabu jo, unapata pale kuna msee amewekwa kwa meza.
Mm. Mm.
Ana sacrifice hiyo.
Ati ile mnaingia backwards, eh? Eh.
Ay, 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 eh, eh.
Ukusikia hizo?
Atukaingia?
Hiyo place kama hizo mnaingianga backwards.
Ndede.
Eh.
Ati muangalie mlango.
Mwangalie mlango.
Mnaingia. So raha za Kanjo ziliingia.
Eh.
A back door.
Ay, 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 eh. So wameifunga ama nini kumeenda?
But
Alafu inaka kwa ilikuwa corruption day.
Eh. Eh.
Acha tuende tutafute pesa. Na kwa sisi raia, na hizi stories za land rates, nilikuwa nimebonga juu yake na nataka kusikia view yenu.
Ah, eh. Mm. Mm.
Nilikuwa nasema niko sure there are a lot of Kenyans who have paid but paid bribes instead of land rates. Unacheki ile unafaa kulipa a certain percentage. Because inakuwaga haikuwagi domob sana, si ndio?
Yes.
So unaweza kuwa unafaa kulipa 25K, wewe unaamua kupatia gara ya Kanjo 5K every month. Of course itachukua, but the minute that someone else comes and starts following up, unacheki?
Mm.
Kwa sababu unaweza pata maybe governor wenyu kuna allegations alinunua apartment Dubai.
Mm. Yeah.
Alafu sasa saizi unajua unaweza nunua apartments Dubai alafu uishiwe na cash flow. Alafu amwe iko nani?
Yeah.
Eh?
Unajua? Yeah, but so Freemasons, amko ifikiria kujoin
Yes.
Okay, mi nishaifikiria
Freemasons, the Illuminati.
Mm.
kuna time nilikuwa napatianaga view zangu pale social media on religion. So unajua ukiquestion Christianity or even religion as a whole, let me not single out Christianity.
Yeah.
Raya zilikuwa zinakuita devil worship.
Yeah.
So kuna raya zingine pia zilikuwa naniita Freemason jo. Mpaka nilikuwa nauliza hii area si mnipeleke, cause story mi nimekuwa nikibelieve that hao ni wasi wako na do crazy money, do ya uchawi, you guy, do fulani namba, hey, imefika place fulani na kauchawi.
Yeah.
So and of course ni kama walikuwa wanatumia dark forces to amass wealth. So mi sikuwa na shida jo. Without dark forces I was in a dark place.
Mm.
Yeah, okay.
Yes.
Okay.
So niko like nikitumia tu dark forces nipate do.
Mm.
So shida yao nilikuwa nauliza, okay, so hawa watu shida yao ni au ma Illuminati, juu pia kuna yenye alikuwa naitwa Illuminati and stuff, eh?
Ah,
Nilikuwa nauliza, so huyu Illuminati shida yake ni he's filthy rich?
lakini hawa bado. Mm. Mm.
Cause mi sikuwa naona Illuminati broke.
Mm. Because mi nilikuwa huh?
Aba, hizi kwa nasema kana wana sacrifice watu ama?
Yeah, mi nilikuwa nimeambiwa nikiwa mtoi wanakunywaga damu.
Oh, walikuwa na sacrifice wase. Okay.
So unajua mi ni mtu kula mtura na mtura ni damu.
Yeah, nakunywa damu.
So nikasema ai, nasi tumekula mtura for a long time. Na bado si ni maskini.
Yeah.
So ni damu gani? Because nakumbuka hiyo kejo umesema pia si tulikuwa tunaoneshwa. In fact nakumbuka kuna time nilipitaga hizo area lakini nikapita far.
Yeah.
Nilikuwa na arifu yangu.
Asiku point.
Wanaambiwa unaweza sikia umechukuliwa and then umeenda kunywa damu.
Yeah.
Mm.
Yeah, ni kama vampire.
Ni kama vampire. Lakini you guy vile nilianza kufika ma 20s nilikuwa nimesota style ingine si ya kawaida.
Of course unaenda KBC na Freemasons iko tu pale.
Iko tu hapo hivyo. Mi nikaona mtu akaniambia kuingia ni aje because walikuwa wasemi. Waseme tu recruitment ya kuingia kwa Freemason tunakuja mahali fulani.
If it's free.
And then I remember kuna maconman walikuwa wanatumia. So unakumbuka kuna maconman walikuwa wanatumia hizo nini?
Yeah, okay.
Yes, Eastlando.
Kuingia Freemason.
Oh.
Utakuwa milionea, lakini ilikuwa na ka registration. Sasa hapo ndo unanyorosha.
Oh.
Unanyorosha.
Yeah, oh, okay. 'Cause pia I think mi ile rumour nilisikiaga ni buda jo, ukitaka kujoin hapo lazima usacrifice mtu mmoja ule unapenda.
Yeah.
Alafu utakuwa na kakitu lakini lazima usacrifice. Na kama usacrifice lazima uchore saba pia. Like wewe amua. Wewe ndio amue jo.
Sacrifice one, eh?
Lakini utatoka na kakitu. So hizo ndo zilikuwa za rumors and mpaka nilikuwa surprised ile time ile raya ya Gor. I think ni raya ya Gor.
Yeah.
Inaitwa Rasanga ama nani? Ilikuwa ni si Rasanga, Rachier.
Rachier.
Ni Rachier, eh? Ule mse wa Gor.
Rachier. Yeah.
Yeye ndiye alisema yeye waga part of nini? Ni Illuminati ama Freemasons. Yeah, acha nicheki hicho.
Oh, alisemaga?
Yeah, alisemaga yeye ni part of Freemasons. Alafu akaambia wasee
Oh, alisemaga lini? You guy na vile raya za Gor ni serious hawakumtoa mbio.
hakumtoa mbio.
Oh, walimkubali tu hivyo.
Yes, alisemaga yeye ni mse wa Freemasons.
Oh.
I remember.
Oh.
Nyenyewe KANJO amesota.
Yes, ilikuwa si hata nini, Gor Mahia has publicly distanced itself from Freemasonry, particularly after chairman Ambrose Rachier confessed to being a Freemason.
Eh.
So Freemasonry vile mi najuaga, so kuna hiyo story za ati iko kwa hiyo hata hiyo the macho behind the dollar inakuwaga ni story na Freemasonry.
The eye, yes.
So basically nasemekanaga ni raya zile zinajua what's going on in the world, lakini haziambii watu. So hizi ni zile raya zinajua that for example religion nakuwaga ni ya kucontrol wase, but haziambiagi watu 'cause pia zina benefit from the system.
Yeah.
Kujua raya, the minute umeambia raya that hakuna Yesu anakuja kuokoa nyinyi siku ya nini, nyinyi wote mnaenda jahanamu, unajua sasa itakuwa ni shida jo.
Jehannam.
Yeah, 'cause wase wana need kufeel, una need kutake, I think place kama Africa una need kutake pride in being poor. Najua sisi unajua vile tuko poor, tutaenda tuta inherit the kingdom au vitu kama hizo. So I think hiyo ndio kitu muskiaga, si ati ni raya zinadu kitu yote ya ajab. Kuna kuwaga na hizo mastori za kusacrifice nini, but story zote ni upuzi. Yeah, otherwise azi hii inaitwa Rachier, aingetokea kusema, ingekuwa 'cause ni secret society.
Hauamini ya sacrifice? Ah, you guy, Joe. See? Huh? Oh.
So kama kuna nini,
Oh. Ah, juu hiyo ya kusacrifice. Walikuwa wanasema kwanza sasa ukipatia na mtu kama Martha. Sasa hapo wewe ni straight billionaire.
Yeah, si lazima upatiane mtu unapenda. Hawezi patiana like Mr. Rapcha hawezi amua kupatiana Njeri. You gotta this time Njeri tunamaanisha ni budako.
Yeah.
So hawezi patiana raya hamna any connection, ati lazima ikuwe mtu mtu napenda.
Yes. Ati unapenda zaidi ndio sasa hiyo do iingie.
Yeah. Yes.
Oh.
Kama Abraham, eh?
Kama Abraham. Si Abraham na Isaac, yeah.
Na Isaac.
Si Abraham si alipatiana alafu akapatiwa kingdom zote za world.
Kwa sisi pia, sisi kama Afrika vile tunapenda our presidents, na Africa ni poor.
Ah.
Freemasonry, you get. Yes, we love our presidents. We want the wealth. Yeah, but so
Oh.
Yes, yeah.
yeah,
Someone close to us.
Yes.
So yeah, kuna hiyo story ya land debts na kitu dangerous na hii story pia tukibonga nao na on the other side of this ni hizi raya za KANJO zinaenda kunyang'anya watu wengi sana land. So mi advice yangu inaweza kuwa to anyone who has land, make sure rates zako ziko up to date na make sure umelipa. Otherwise the Sakajas of this world, zitafanya ile design ya ni nani cho design ya Octopizzo, zitafanya uanze kusaka ja. Tafuta Mungu jo.
Oh.
'Cause hiyo kitu inaenda kuhappen ni watasema watataka kuauction hizo land, na wakizi auction watakuwa wakizi auction at throwaway to hao wenyewe, hao wenyewe ndio watazibuy.
Kabisa. Hao wenyewe ndio watazibai. Oh. Na unajua ile area mlikuwa mnaishi imekuwa na drama sana. Nimeona like 4 videos Kariakoo.
Yeah. Oh.
Wasio kukosa kulipa.
Yeah.
Kuna raya hata leo nimeona raya
Nilichekia hata ingine sijui New Ngara Apartments pia masai za Ngara, hizo za KANJO.
kievictiwa ya. Siku hizi manze kama una stay hizo mbote, make sure tu umelipa.
Yeah, hizo apartments za Dubai zilikuwa expensive jo. Watu wanatafuta do saa hizi jo.
Oh, niyo ndio vako.
Sindio? Sasa tufikiriaje? 1 minute apartments zimebaiwa, the
Juu
Next.
next minute deni zote zinakolektiwa.
kama hiyo area ya Kariakoo unapata maboys wengi wazazi wameaga.
Yeah.
So ni mahasla hapa na pale. So wanaweza chuna, wako na madeni. Si unajua deni ni kitu inaeleweka.
Yeah.
Yes.
Lakini KANJO inawapeleka mbio mbaya. Na kuna wasi wamekuwa wakisema ni kaa gava ina try kuzigrab. Because kuna mablock ni kama wametoa kila mtu.
Yeah.
Kama unajua hizo area za Kariakoo, si unajua kuna wasi wako mpaka na deni ya 3-4 years. Unamezea hivyo.
Yeah.
So,
So hii ilikuwa kwa Standard Digital, ilikuwa tension high As at New Ngara Estate as Nairobi County evicts tenants over years of rent arrears. So hizi raya zilifika level sasa hata hazilipi, zinaishi tu.
Ah.
Mm.
Na hizi makeja pia huwaga ni kama land, unajua hivyo?
Mm.
Yeah. Unajua hizi keja zinakuwaga affordable mbaya. So saizi utapata wase wa KANJO watazichukua waandikishe ma relatives wao, alafu wazirentishe at a higher price.
Mm. Mm. Yeah.
So unacheki. So
Mm.
Mm.
unapata keja maybe KANJO, unapata kama hizi keja waga serious, unapata like a one bed, three bedroom ya KANJO unapata hata rent ni 7K ama 10K.
Mm. Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
3 bedroom Ngara. Unajua ile Ngara iko karibu na tao. So ase wanakuevict, wanapatia msee na 40K.
Kabisa kwanza Ngara ni noma.
Mm.
Mm.
So hiyo 30K ni pesa taslim.
And then that's inakaa motive.
Eh?
Yeah.
Lakini especially ya Kariakoo you guy ilikuwa ni motives. Juu wale makara walikuwa hapo mtu wangu.
Wapia Kariash, mimi nilikuwa nafikiri tu ni Ngara peke yake.
You guys si Kariash ndio kamenuka vizuri.
Yeah.
Mm.
Kariash kwanza hapo karibu na road, hizo apartments ziko karibu na road.
Mm.
Yeah.
Ah, hapo kwa hujalipa unaenda jo. Si kuna raia ilikuwa imetoa mpaka nguo.
Oh.
Kuna raia ilikuwa imetoa nguo iko ndede, nipigeni risasi.
Oh. Kwa hizo za Kariakoo.
Hiyo ni jirani ya Robo hizo area. Robo.
Ya hizo za Kariakoo pia huwaga hizo.
Hizo za Kariakoo ziko mahali prime kabisa. Unajua ni tao. Juu hapo ni hapo Riverside, so ni tao tu.
Yeah.
Mm.
Kwa hizo pia zinakuwaga like nini, inaitagwa nini? Zinakuwaga passed from generation to generation. Siliwaambia tu kulikuwa na nini, grandpa uncle ama uncle grandpa,
Mm.
Mm.
like bro ya Grand Buddha ilikuwaga na keja hapo. Yeah. Raia iko inaitwa Hesbon.
Mm.
You guy, I think ni around 1997.
Mm.
Mm.
Ilikuja ikachotewa na kamjaka fulani 250K jo.
Mm.
Ikasema I'm okay with this.
Mm.
Ikamwachia jo.
Eh.
Yeah.
Akamjaka kalikuja tu akasema nyinyi si mimi na nyinyi si relatives.
Mm.
Mm.
Yeah.
Mm.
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 Relatives za Kiswa wagani?
Eh?
Hiyo jina relatives za Kiswa.
Hatuna uhusiano.
Tuna uhusiano.
Yeah.
Mm.
Mm.
Yeah, so mimi sitaki kupata mtu hapa next week.
Mm.
Mm.
Guy tulitoka hapo mbio ingine haijua.
Yeah.
Yeah, hivyo ndio
Alisema
Oh, aliibai?
tulitoka Kariash. Yeah, cause unabaigio nini?
Oh.
I think inaitwa kwa card.
Mm.
Unaweza. So ukishaibuy unaweza enda change jina ikuwe ni jina yako. Yeah, so hata saizi kuna like ukitaka hizo keja upate fala fulani ule anapenda kuwaka ama kitu kama hiyo, uzamconvince, wewe ni aje buda, just nipate tu hizo 100K alafu niachie keja.
Mm.
Uende uchange jina, raia ishie kule naishia. Yeah, so inakuwaga hivyo.
Oh.
So naweza taka kujua why all of a sudden hasa wanafuatilia deni zao na vitu kama hizo.
Deni zao, hiyo raya especially nafaa kujua vile Karobo wako fiti because wana target hiyo area ya Kariash, Ngara na Ziwa because iko kazi, ni kazi ziko CBD, ziko as in ziko karibu sana na tao. And then kuna raya zimekaa especially hapo Kariash walikuwa wanasema kuna raya zimemaliza hata 10 years. Hazijaitwa hata bob.
Ati 10.
Oh.
Hmm?
Hey, Kariash ni kitambo.
Wanasema jo kuna raya hazijaitwa hata bob jo.
Mm.
Na ikiwa inaweza kuwa do.
Yaani unajua kuna raya zinakuwaga na MP, toa hata kama ni kidogo.
Mm.
Toa hata kama ni kidogo.
Mm.
'Cause place ka Kariash, I think saizi ishafika at least 10K. So 10K times 12 hiyo ni 120. 120 times hizo vile unasema, hiyo ni kitu kama mita. Hiyo ni do mob.
Hiyo lazima utoke.
Afadhali ungetoa tu kidogo kidogo.
Afadhali ungetoa kidogo kidogo because ikifika mita kama huyo mwenye alikuwa ametoa nguo. Alikuwa anadaiwa domo you guy. Nicheki alikuwa na viti zingine mzee.
Mm.
Zimewekwa hapo nje juu.
Mm.
Amekataa kabisa zitolewe.
Just ina resale value.
So
Unajua?
Wow. Alafu zikuluzizwa keja ni painful 'cause raya kama hiyo ni jinga.
Ni painful. Mm.
'Cause ukiona huwezi afford ile kitu nadu ni rentisha, we mwenyewe enda ocha kwa ukipata do. So unachukua ile do ya juu. So na make sure record zote za KANJO ziko poa kabisa, si ndio? Okay, so kama KANJO anachukua gashu yao, achukue ashu yao, we rentisha hiyo keja ka 35 ka 40, si ndio?
Mm.
Chukua 30 yako kula ukiwa ocha, lima, tulia.
Mm.
Lakini kama unataka kuishi Nairobi for free, Nairobi ni shamba la mawe jo.
Mm.
Hapa hakunaga mtu anaishi for free. Hapo hata usijidanganye.
Kitu naweza ambiwa si hata hizi maeria za Ukongo. Nilikuwa na arifu yangu kwa hizo area za Mbote yuga ya Ukongo. Anasema kananuka kunuka jo. Wale wamekuwa hawalipi. You guy unakutwa tu. So we ulipi, unafikiria majirani walipaki, kumbe neighbor ulipa. Sasa ile kana kunukia na kuangalia na kwambia haya, wewe unaniambia nini? Wewe si hii ni shida yako. Juu unajua wanakujianga maneighbor, unaambia hii ana hii tunatolewa kwa manyumba, kuja unisaidie, nakwambia nani anatolewa?
Unaishi bure. Eh.
Na hizo keja huwaga lazima. Like hiyo nini inaitwa nini?
Yeah. Yeah.
Hiyo lazima ukuwe rada.
Mm.
'Cause inakuwaga hot cake mbaya. So hawa watashangaa. Hawa si wakanje tu ndo watazichukua. So tukitoka hapo kuna hii story jo. Hii ni nilichiki kwa Pulse Live Kenya.
Ilikuwa over 60% of alcohol consumed in Kenya in 2024 was illicit, with sales valued at 204 billion. Sikia hiyo jo, 204 billion of illicit.
204 billion.
You guy, sikuwa najua that chang'aa is a billion shilling industry.
Illicit.
You guy ni liquid gold tu. Yeah.
Liquid gold, bro.
Chang'aa.
Chang'aa. Ah.
Sina.
Sini zinapikia hapo Bangu.
Eh.
Ah, hizo you guys zinakuwa.
Hata pia Mathare Valley, si ndio?
Mathare Valley, of course area ya Wasapre hapo Kiambu. Pia wanazipika sana you guys. Lakini Kiambu wanapikaga zile za kuuza kwa mabaa. Zile ni chupa chupa.
Yeah.
Ai, mtu wangu.
Yeah, Bangu, si ndio?
Oh.
Bangu wanapikaga zile za chupa chupa mtu wangu. Livodo.
Huko si ndio hata nini, hata Coca-Cola jo.
Asini vodo. Mimi nakumbuka kuna ile time nilikuwa naishi Sivo. Hiyo time nikikata gawaba. Sitaki kusema hiyo brand, but kuna brand fulani. Hiyo rail ilikuwa inaniuzia so 3. Wazikuwa zinakuja na ndae zinapelekwa West kwa bar.
Juu ni kitu niogopesha pia hizi establishments, eh?
Zinakuwa ni kiraya tu hivyo.
These big establishments hujui sana sana is a wash wash. The fact that ni wash wash. Unajua tena ukitei, nilisikia tei hata that irritating nini feature inakuanga nayo, inakuanga added ndio ikuirritate usi overdrink. Because actually wakiitengeneza you can consume alcohol even without squinting.
Oh. Yeah. Oh, okay.
Si vile tu unapatanga wasi wamechapa maybe a tequila shot alafu unafunga macho. So actually they put that ndio ikuirritate.
Yeah, kwenda limits.
Yes.
Enyewe kuzingekuwa kaa soda unaweza ikunywa mingi.
So yes, you drink to death, si ndio? So mpaka wanaona ikifika level fulani itaenda ikikuirritate ndio slow intake yako. So now the fact that sana sana hizi makali za brown, unajua kuna msee fulani ukimpelekea makali ya brown hawezi kunywa. Ah, hii sijui imetengenezewa wapi. And the fact that unaweza pata hawa si wa Dorime, you guy ameinua black label ya Kariobangi cho.
Si ndio hiyo? Si ati unaweza pata wote wanainuanga ya Kariobangi. Unajua hii raya ilikuwa inauza hizo vitu. Ilikuwa na impunity ingine. Unajua hiyo time nilikuwa na Katawaba na nilikuwa na Kawing Road. So sometimes tungeingia tu kwa ndae, aende tu kubuy za West Express, yani aone ni kama amewasaidia. Lakini anajua ni vitu cheap.
Juu mi tushakuwa na boys wangu fulani hapa hizi maeria tu za LA.
Wow, ji.
Tukaenda tukashika, was it a red label? But niliangalia price juu zimeachana na so 9 na super.
Ah, hiyo.
Unajua super uzaga like recommended retail price, eh?
Yes.
But hii ingine is like 900 bob less, you got.
Cheaper.
Ai!
Ukajua hapa
Ulisema zi?
Ai!
hizo ni zile unamaliza unauliza wamezima taa.
Ai! Hii red label yenu, hii label yenu ni kweli kweli.
Eh?
Hizo ni zile za kuzima taa. Unajua hivyo?
Yeah.
Zile za kuzima taa.
Hata uzime taa tutaendelea.
Hata uzima.
Tutaendelea. Tunaenda nayo nayo.
Yeah, hapo ndo naambiwa na hii hapo nafikiria hii taa hata izimwi.
Yeah.
Unajua izimagwe mara moja. Unaona ikidim. Uko like smart lights
Eh?
Yeah. But yes.
inachanganya den.
Ay, ay, ay.
Yeah.
But hizo chang'aa nini illicit brew, you guy, ni mob sana.
Bo.
Second generation.
Yeah.
Saizi ni mob. Kuna vitu naona zikiglorifyiwa hapa and they actually poison to the youth.
Yeah.
Juu tena mayouth wanachukua pombe cheap wanaimake. Juu ni cheap na it's easy to access, eh?
Yes.
Wanaifanya ikae ni cool.
Yeah.
Ah, easy. Easy, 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 easy.
Hizi vitu sijui hizi vitu nini zinachoma kifua kabisa, si ndio?
Ah, zinaharibu by the way. Alafu siku hizi unajua zina advertise na madem zote. Cha notice.
Yeah.
Si kama kitambo.
My influencer ni madem.
Makali.
Yeah.
Ah, makali. Madem ndo wanazi advertise.
Yeah, ni cheki kuna msee alikuwa anateta juu hiyo story. Ati mademu na nini.
Hata ukienda kwa bar, mademu wanazichapa kuliko maboy. Haja kitambo maboy ndo walikuwa kusema kwa makali.
Kwa madha zetu I think your generation kudrink ilikuwa looked upon.
Ah.
Yeah.
Ni ilikuwa ni looked down upon, si ndio? Ama ni frowned upon, that is.
Yes.
Since hivo ilikuwa sasa mother kana drink, ana drink ile jukaa mother, funny enough, mother unajua alikuwa na testigi beer like once a year or something. Nilikuwa namna hapo ukiona Buddha, lakini sijai muona kama amelewa. You get mother yako alikuwa anaguza liquor?
Yes, hajawahi you guy.
Mother
We.
Mother yako?
alikuwa anakata serious. Nilikuwa mother alikuwa anauza mudi.
Yeah.
Yeah.
Oh, hujaituambia mother kuuza mudi.
Asi,
I think I mention.
Yeah.
nakwambia Githare tukiwa watoi alisare nikiwa kitu kaa standard 6.
Oh. Yeah. So pia ulikuwa educated by illicit things.
Eh. You guy, unajua mudi ya Githare ilikuwa inauziwa kwa Kubalo, you guy. Si ati ako na bar kwa keja.
Ati kwa?
Si makastoma, si keja ndio bar.
Yeah. Au kuja na chapa flash, si ndio?
You guy, unafanya homework, unajua hakuna TV, ni radio.
Yeah.
Yeah.
Alafu sasa of course makastoma wengi walikuwa wasapere, juu madha ni msapere. Na so walikuwa wanauza zile kakibuyu kamoja, wateja wanakuja na kafunga.
Cham sasa.
But hakuwa anaipika?
Hiyo azizizi. Lakini ilikuwa inapikwa hapo Mathare. Vile I think nilikuwa kitu kaa standard 5 akachorea. Akachorea akaanza kufanya job ingine.
Kuzuaka chang'aa waga disrespected jo. Kustrike imagine jo. Inaitangwa tu chang'aa den. Den. Unajua, ni keja ya mtu inaitwa tu den. Unajua hivyo keja yako mkiamua kuuza chang'aa, it's not a house anymore, it's a den.
Nisha encounter. It's a den, you guy.
I'm the lion. Yeah.
Yes.
Kuna time fulani tuko Kibich. Kulikuwa na ma international journalist, eh? Walikuwa wamekuja area, alafu tulikuwa tuwapeleke, tuwasaidie na we were fixers basically, we were fixers.
Yes.
Fixers unamsaidia na routes, unamtranslate ya kama place anaenda kudo story, unamwelezea hii area iko hivi na hivi na hivi, so that he's able to get the report yenye anataka. So tukaingia jo place fulani ya nini, ya Chang'aa Den. Hatukuwa tunajua because it was a, nakumbuka it was an SDA church. It was an SDA church. Yes, it was an SDA church because it was on, no, it was just hizo machurch tu za huko, kuna denominations mob sana.
Yeah.
Nakumbuka tukiingia hapa, alafu next tukafikiria tumeenda kwa workshop. Kuingia hivi tukapata raia zimenyamaza. Unajua pia chama inanga nini? Chama inanga huwezi enjoy. Because first of all, hata uleweaje hufai kuwa na mtu where you are.
Yeah.
Unajua hufai kulewa alafu kuwe disordered.
Yeah, weza kuimba. Yeah.
Yes, yes.
Hakufai kuwa na music. Hakufai kuwa na music sit, yeah?
Yeah, it was very secretive.
Isitale, alafu ni place yenye ni kiden. So tuliingia tukaona wasee wanatukodolea macho hivi kama bats. Atuambia mnajua ni aje. Sasa hapa it's either mwache hizi equipments ama kila mtu achape shot.
Yeah.
Yeah, Joe. That was the first time niliweka kwa mdomo.
Na sinasikia inachomaga kuchoma.
Yes, of course. But sasa sikuwa na, I was so afraid ati nilikuwa na nifikiria ni kama heroin hivi. As once ati sasa nitakuwa hooked.
Yeah.
Niko like sasa nitakuwa nachukua namba 8 every time.
Unakuja kumali.
Ngoja
Yeah.
Natoka.
kumalizia chang'aa.
Yeah, so nilieka kwa mdomo, nilieka kwa mdomo all that cause sasa huyu mlami na yeye ako shot ya tatu jo.
Yeah.
Ako like, what's this?
Yeah.
What's this?
It is sweet. Eh? Eh.
I think maybe
Ungemwambia it's so good it can make you blind.
Gera ilikuwa shot ya tatu jo.
Eh.
Nakumbuka alikuwa mlami wa German.
Mm.
Kona work na Frankfurt paper. So sijui kama alikuwa anataka kuwa nini. Unajua try everything. They are weird.
Yeah.
Mi yangu najaribu si mjamaa akate hii story jo.
Mm.
Unajua yangu bado ilikuwa kwa mdomo.
Mm.
Kwa hivyo ready to spit it out.
'Cause shida ni upate hiyo nini inaitwa nini, upate hizo majet fuel na vitu kama hizo.
Yeah. Yeah, mandenge.
Yeah.
Yeah. So
Yeah, because
Yeah.
mi kangu
yeah. 'Cause hiyo ingine moja, hiyo chang'aa you can get away with it. 'Cause nishasikia kuna watu wanasemaga ikipikwa the right way haikuwagi dangerous.
Kamoonshine fulani.
Inakwaga fiti sana.
Yeah, haikuwagi dangerous but
Inakwaga fiti sana. Kuna nini? Kuna raya zoga zinaitest. Mathare Valley. Huko chini kabisa kwa mto.
Kuna makonoswa.
Kuna konosua.
yeah. Oh.
Kuna konosua wa chang'aa. Yes. Kuna raya zoga zinasema ikishaiva pea huyo.
Changaswa.
Kuna masomaiye.
Oh, somaye. Oh, ni somaye.
Yeah.
Yeah, you guys.
Osomaiye lakini ni wine. But still
Chomaye.
yeah. Hii so but still tukistick on watu kuspend, eh?
Okay.
Yeah.
Yeah.
Kulikuwa na hii study that 75% of luxury spending comes from middle and lower income shoppers, report finds. Mnaona hivyo? Because it makes sense. Yeah, ina make sense.
Unajua ukitoka Thug Rock you guy.
Yes. Ah.
Ulicheki vile tuli dine through that bacon you guy. It doesn't come regularly.
Yeah.
Na sausage, eh? So I think ni zile vitu You
You guys, sausage si luxury spending. You guys, tuache kuchoma, you guys. Yeah, we
You guy.
Unajua
are talking about luxury spending.
You guy, you guy, you guy.
nimeona nikiongea.
Yeah, luxury spending ni vitu kama Gucci,
Ah, you guy, Joe.
Vitu kama Gucci.
Jordan, unajua hizi vitu za Yes.
No, nasema, no, I'm just giving it, I'm just giving an idea.
Yeah.
Nasema maybe ukiwa the same way tunaona na nini na hizi politicians kutoka watch, of course they have the money acquired illegally.
Yes.
So but unacheki mse, una grow up ukiwatch your favorite rappers nani, so ukipata do unajua tu lazima uchukue Sean John, kama ana ni Sean John na hizi majordan za Rapcha.
Yes.
Yes, cause unataka ka identity fulani, cause I think for a very long time hauna identity na maybe you wanted to stand out.
Jaina.
Wale watu walikuwa na stand out mtaani kwenu walikuwa wana get this easy na nini, walikuwa wanaonekana ni kama wako more privileged. So of course it makes sense. Mi nataka niende nichafue chain, nataka nichukue mbota kama Rapcha, unacheki hata kona NY hapo juu.
Yeah. Yeah, ina make sense, ina make sense.
Ina make sense.
'Cause vile umesema hivyo, nimefikiria jo, what about ikicome to countries?
Yeah.
You get ina make sense kabisa. Kusisi president wetu anawakiga around with expensive stuff. Najua sasa vile sasa kwa president wetu hizi ni lower income.
Yeah. Ni lower income countries,
Lower
Lower income countries.
eh.
income countries.
Hapo ninapata red bottoms.
Yeah, hapo ndio utapata red bottoms.
Aya, wanakuwaga wote Ichung'wah red bottom, Ruto red bottom, Murkomen red bottom. Hiyo kampuni kwa sure Kenya inafaa kupewa discount, si ndio?
Yeah, considering
Wanafaa kutupea discount. Waseme Kenyan
Yeah, jo.
bei raha iko na red bottom.
citizens,
Hii yako ni
Okay.
red bottom, sini.
But hii red bottom yako inachoma, you guy.
Hii red bottom ya.
Unajua hii raha waga nayo full time, you guy.
Hii red bottom yangu ni si ni Nairobi yetu hiyo NY. Ni ya Nairobi tu yani.
Hiyo ni nye.
Yeah. Okay, you guy. But saa zingine unaacha inapumzika.
You guys wachagi napumzika you guy. Mwaga na vaa lebo moja ikizeeka na tupa na ba ingine. Ile raia waga naniuzia.
Ah, you guy.
Mupitaga hapo hivyo mamtaa. Naambia unanijenga, naambia zi bado ngepa iko sawa. Juu most of the time mupe raya hapo. Mupe raya moja.
Yeah.
Juu waga area ya Madonda. So naambia baki na hiyo ama anapatia raya hapo.
Aya. But inakuwaga sad sana kuzini, inakuwaga ni hiyo story ya ku understand money. Inakuwaga sad sana that inasemekanaga ni poor people spend money to look rich, sindio? Na for a lot of rich people waga zinalenga to look ni kama poor, hazitakagi ionekane ziko na do.
Yeah.
That's why you guy utaiona nani, utaiona Elon Musk akiwa pale sijui amepigilia Gucci.
Ndio you guy.
Lakini jo, nani anaitwa nani jo, Murkomen jo, asiponunua Gucci, yeah, zile za
Na.
You guy ile time.
iraya
Ni shida.
Eh.
wanasikia yuko uchi.
Zile
Ni shida. Hata niliona nani akichongolewa, nani alikuwa
bila Gucci ako uchi.
Yeah.
anachongolewa juzi?
Yeah.
Nani?
Huyu wa Facebook anaitwaje?
Zuckerberg.
Zuckerberg.
Yeah.
Alikuwa amepose na familia yake. Tuto huyu tumevalishwa kiraya.
Nguo za kawaida, sindio?
Yeye pia amevaa kiraya. So wase walikuwa wanamuenjoy, sijui anatesa familia. Raya ziko tu hapo chini nasema tolea.
Yora ili Victor say, I think ni Hawaii inyang'anya watu sijui 100 acres of land.
Anatesa familia, eh?
Hakuna kitu inatesa watu, inawachia wealth. Sajua nguo ni upumbavu, nguo ni kitu ya kuvua.
Si ndio sasa unajua especially wa Afrika walikuwa wanasema ati huyu sasa angalia vile bibi anakaa. Unajua Afrika waga wanaangalia vitu kaa hizo.
Yeah.
Tutuo hii unajua waoni kama tumevaa nguo express.
Ah, ule Mchinese yuko happy sana, ule Muasian yuko happy mbaya, anajua tu the kingdom, she has the keys to the kingdom.
So, yeah.
Ai.
You guy unajua na nini waliniinspire na hii plain t-shirt, eh?
Yeah.
Na it was Zuckerberg, eh?
Yeah.
Nataka kuona ni kama you guy meta yangu itametameta, you guy.
Yeah. Nataka, yeah.
Kama nyota yangu itametameta.
'Cause mi najua nini raya tumekuwa tukichomewa sana kama Arsenali mpaka nikamwacha nivaa hii kitu ya Arsenal.
Mbaya nini that kid.
Sema zile za iko nene nitavaa, mnasema siwezi vaa.
Ami yangu sijaivaa for long. Unajua mimi niko na nini junior wangu ni mtu wa Liverpool, sana anapenda kubonga mbaya.
Zimerudi wardrobe, eh?
So mumchorea tu.
Mi niliamua lazima nibaki nimeivaa. So but watu spend on bullshit sana, ile kutry kulook rich inakuwaga upumbavu sana.
Yeah.
Wewe nini, just stay in your lane. Ah, hizi mafala, cheki vile gava inatuibia just to look rich. President, cheki tuko nabonga na Ian, tuko naambia Ian vile mchiki hiyo picha mpya akimeet the Kamba leaders.
Ruto, nilicheki akiwa meet.
Yeah. Cheki hiyo mbota alikuwa mpigilia.
Sikucheki mbota. Ilikuwa kali?
Ilikuwa mbota ingine kali, wacha nikwambie tu inaitwa nini?
Ilikuwa ya dongapi? Ruto najua hawezi kosa kwa mita mita.
Nika alikuwa anawambia kupata hii mbota ni uchawi you guy.
Yeah. Hiyo mbota inaitwa Patek Philippe Nautilus.
Hey, Patek.
Mita?
Patek Philippe Nautilus ina go for 43.5 thousand dollars. Hiyo ni at least around 5.7 million shillings.
Yes.
Yeah, hiyo ni mbota peke yake. Na wewe ni president wa third world country, wewe ni president wa third world.
So lakini you guys unajua Ruto, Murkomen unajua ni raia za kutoka reserve. So zina try kuimpress watu wa Ocha. Wale watu waliwa enjoy sababu ya kuenda shule.
But sasa watu waocha wajui hizo story. Unajua ukivaa kitu kama hii Patek Philippe, sisi ndio tuta notice. Wasaocha wataona tu watch ya red na gold.
You guys si unajua hao ndo waliwachekelea sababu ya kuenda shule mguu tupu. Unajua ndio kitu wasumbua.
Yeah.
Si unasikia hata Murkomen waga anairudia. Shule naye nilienda mguu tupu lakini sasa hii hamtaamini ile kitu navaa. Tunashindwa. Kwani ni makosa yetu?
Tavaa red bottoms, eh?
Kwani ni makosa yetu baba yako kukosa pesa? Unajua?
Yeah.
Because si unajua hata nilisikia kuna Sudi pia aliojiwa akaonyeshana hiyo njumu. Hiyo njumu alionyeshana juzi. Ati nataka 60,000. Hata sikuchapa angu anani. Nilinunua hata siku nimechata ni bei kali. So
Unajua ni hizo za unaingia pahali unakaa hivi. Wachiki ile Raila na ile interview ya Mehdi Hasan.
Yes.
Alafu ikaulizwa like, why you wear Ishongwa?
Ishongwa.
Naulizwa, yeah, red bottoms nini? Unajua unatoa gani? In Kikuyu, Jiggers used to give me red bottoms. Sikiza. Now I get them from Loboton. I get them from Loboton, you guy. Yeah, hiyo jina hata sijuagi kuipronounce.
Loboton.
That's how much I'm not supposed to spend on that ish.
Hiyo red button.
Hata hizi raya ukiziuliza, mchiki majuzi nani akitembea na red bottoms zake?
Nani ira ya Senate?
Cheruiyot.
Aaron.
I don't
So utapata
Mwenye alikuwa na
kama Mwalimu Jini.
vile nani vile alikuja, utapata vile president wa Finland alikam, utapata hizi mafala kuzazi understandigi that msika huyu atawadharau akiona mnavaa vitu kaa hizo. Utapata maybe pale akina kila mtu alikuwa hivi jo, Joho iko hivi, anaitwa nani, Ishongwa iko hivi, nani pia ametokea pale kwa window anaitwa nani, Aaron Cheruiyot ameekelea mguu kwa dirisha.
Aaron Cheruiyot.
Wana assume that they are going to be respected. But asi wakikuona you come from a poor country and you are spending on luxury goods, wanakudharau. Hauchukuaga wewe ni fala. Wanashinda kwa like ukosoa, how disconnected are you?
Yeah.
Nacheki. But mafala wanagi. Wacha.
You guys ni the same na wacha nipatie an example na Cairo lakini sina noma.
Zile time na
Ni same na vile Cairo alichangiwa and then the first thing tunacheki ni raia ikiwa Dubai.
Yes.
Unaona? I think hivyo ndio hao maorezo huona.
Yeah.
Tumekupatia do na wewe unafikiria tu raha.
Yeah.
Ile time wataenda nini?
Your trajectory. I didn't see that one coming.
No.
Yeah.
Tumekuchangia Cairo alafu na Dubai wale ulipe madeni iliuma sana.
Alikuwa anafaa kwenda Egypt, eh?
Zi alikuwa anafaa kulipa madeni. Alichangiwa alipe madeni.
Yeah. So, utasema?
Nilikuwa nasema ile time akina Murkomen na nani wataenda Italy. Ay, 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 ay. 'Cause unajua wataenda kutishia hawa si.
Wase wa makapachino.
Kuvaa hizo ma luxury.
Yeah. Guy, jo. Hata maybe hata ndahi itachangiwa seats zikuwe Gucci seats.
Wataenda kunini hizo ma luxury jo.
They will overdo.
Yeah, wanakuwaga hivyo.
They will overdo.
Si hata ile inaitwa Atwoli ilisema manguo zake hazitokagi Kenya. Si ulisikia akisema?
Yeah, nakuwaga ati Nigeria, ilikuwa Nigeria na wapi? Na Italy ama?
I think Italy, yeah. Sema yeye hajai dunga kitu ya hii area jo. Hizi za hii area ni zetu mtu wangu.
Vitu furahishaga mafala jo. Yeah.
Hizo zilikuwa alikuwa anasema akiwa amefurahi mbaya.
Yeah, alafu tukistick na Ruto, kulikuwa na hii nini ya wife wake alisema, I urge women to attend meetings organized by their governors, MPs or chiefs to stay informed about developments in their communities. If their husbands object, I encourage them to seek permission so they don't miss out on important projects and opportunities. So sisi wote watatu tushaimarika, so wacha tuanze na hiyo jo. Iya no ulizwaga permission ya vitu kama hizo. I want to go for up, yeah.
Zi. Haya, hapana. You guy ni chawi. First of all, hata unajua hizi vitu zi happen kama hata ujui. Unajua hizi public participation juu wanataka kuleta project fulani. They try and hide it as much as possible.
Azi mi nakuuliza juu ya wife jo. So umesikia hiyo, if your wife akikuomba
Kumwomba hapana.
Hiyo kuomba ruhusa hiyo.
permission, Akiomba permission nataka kwenda
Zi. Ati kwenda nini?
Nataka kwenda kuona MP.
kuwatch, kwenda acha tuseme governor
Z.
Oh, governor.
Ati
akiwambia nataka kwenda town hall,
Kuona governor.
Z.
na hiyo time wewe hauwezi enda 'cause ni town hall.
Z. Yeah.
Wewe huwezi enda, uko hapa, tuko podcast, yeye anataka kwenda kusikiza governor aseme zile shida ziko kwa village.
It's on a random Thursday. Yes.
No, not privately, I'm saying like in an open place.
Yeah. Yes, ndio nasema.
Tusifikirie, yeah. Do you have a problem with that?
Ati aniombe ruhusa. Of course it will be weird. Ati anaenda kucheki governor.
See, privately, like it's as a town hall meeting. Si wameambiwa, I want urge women to attend meetings organized.
It's a town hall. Yes.
So let's say there's a meeting and this meeting is about women and she decides she wants to go, sindio?
Yes. Okay.
Would you object to it? Because mi kitu ilinibamba niyo, if their husbands object, encourage them to seek permission so they don't miss out on opportunities.
No. Si akitaka kuishia ishie you guy.
Yeah. Okay.
Akitaka kuishia ishie. And I don't think anaweza feel like anaweza nini ati something inaweza kuwa up to debate. Yeah. Kwa ni zile kitu unataka kwenda enda. Weenda.
Yeah. Okay.
Ruhusa iko hapo ndani.
Divorce?
Ah, mimi sasa najua time yangu najua sasa hawa mabibi wa Nairobi you guy.
Yeah, time yako ilikuwaje?
Hakunaga cha ruhusa you guy. Mnakutanaga tu jioni. Saa zingine kila mtu hutoka kejani asubuhi.
Yeah.
Akitaka kwenda kumeet governor ni sawa. Utamuona kwa news, hey, mama watoto nakuona pale. Kwani ulikuwa kwa maandamano?
Yeah.
Anakwambia ulikuwa unataka nikae kwa nyumba wa mama wakienda. So I think Rachel Ruto anaongelelea kuhusu wamama wa nini up country. Because hapa Nairobi
Huko kwao.
Unasema vienyeji wako submissive.
vienyeji sasa unajua anaweza enda and then hazia jam. I think ndio maana anasema hivyo.
Yeah.
Because kuna maeria za ocha zile tunasikianga tu yani kwa news bibi alienda hata kanisani akapigwa sababu hakuambia mzee. So au ni wamama wana huko hivyo reserve. Wamama wa Nairobi wanakwanga tu wakitaka kuishia ataishia. Unajua hata kuvote hautamwambia mwenye atapigia.
Yes.
Hiyo tu ni ocha labda. Ocha guys, Kabete kuna hizo vako.
Yes, zi. Mnaweza disagree on a candidate.
Because hapa Nai unaweza pata mmoja ako pande hii, bwana ako huku.
Yes.
Mimi nasema kama for example sasa mimi nakumbuka ile ya 2013 mimi nilikuwa napigia Rao, mama naye alikuwa saidia Unye. So Unye akashinda.
Yeah.
So mimi nilikuwa na stress kuruka. So tunaona hiyo ni familia za Nairobi zinakuanga always zinakuanga hivyo, unajua.
Yeah. Divided.
Unaweza sikia wife anasema mimi napigia, especially ikikuja kwa sikumbuki alikuwa anachoma, sijui ni kama ni kwa Wanjiru. I think ni Wanjiru ndiye alikuwa na run. Sikumbuki nani alikuwa na run. I think kuna mother alikuwa anachoma mbaya. So nikamwambia asichome na mother akachoma tu.
Yeah.
Juu sasa ujuagi ni kwa nini mother anapigia mother fla. Nikamwambia kama kuna kitu unaona si hatuoni ni sawa.
Yeah, because nilifind your statement ikiwa interesting. Kwa watu wa ocha ina make sense. Kwa sisi wale, because I think hii yetu ni ile what sort of woman did you marry? Najua. 'Cause kuna hizi raya zinakuwaga online, hizi raya za mimi ni alpha. Najua ndio Kenya ukuwe alpha lazima ukuwe very insecure. Unaenda kwa meeting ya wanawake na gavana unataka kutombwa. Lazima ukuwe very insecure 'cause kuna vitu zingine zile za ukitaka kwenda enda.
Yeah.
Alikuwa na address akiwa area gani?
Yeah, inihusu. I think alirelease tu ka statement fulani kanini. Yeah, ilikuwa
Okay. Yeye huomba ruhusa.
I think kuna nini, kuna maeria zile mawife hata akitaka kwenda mkutano wa mama chama lazima aombe ruhusa. Hizo maeria za hapo Sugoi.
Yeah.
Unajua anaongea na wamama wa Sugoi. Because ameshaona kesi ya mama ameenda chama, wamekosana na bwana sababu ya kwenda chama. So anamwambia ombeni ruhusa muende muone governor. Lakini hizi matao Kisumu, Nairobi, Mombasa, Eldoret, hizo matao watu wanawabibi mwenye ulikutana na yeye.
Yes.
Saa ingine unapata hata wewe ni wa Arsenal, yeye ni wa Chelsea. Hata timu yenye na support huwezi mwambia.
Yeah. Ama mlikutana na yeye kwa bar na kitu ilikubamba ni vile alikuwa na twerk jo. Ulikuwa unafikiri that's the first time ametwerk jo. So kulikuwa na hiyo ya nini, but tukistick na politicians,
Yes.
Honorable George Peter Kaluma, CBS. Hii CBS era yao maanisha nini?
CBS sijuagi.
Chief of bullshit ama nini?
I think so. I'm a certified bullshit.
So yeah.
Kaluma.
Certified bullshitter. That makes sense.
Aha.
Yeah.
Iko imeandika those opposing the broad-based government and the equity and stability it's brought to Kenya are all married to ladies from Mount Kenya.
Any coincidence? They are henpecked. Wamekaliwa chapati. Alafu unajua ni raya gani wagiko married to dem wa Mount Kenya?
Babu Owino.
Yes. Babu jo.
Oh, alikuwa na mchongo wa Babu Owino.
Babu jo, sikia jo hii. Unajua vile kunakuanga na Wamatangi.
Eh.
Itaira ya wa Magonori. Alafu ikamuuliza, have you brushed your teeth? Your words are smelling. Na usha notice Kaluma kinakaakaa tu raya ina mdomo inanuka.
Eh, hiyo kaga hivyo.
Yeye ukaakaa tu hivyo.
Yeah.
Ni raya ukienda upate kona fresh breath utakuwa like, okay.
Okay.
Don't judge a book by its cover. Okay. This cover looks stinky.
Yeah.
Eh,
Yeah, but mnachekiaje?
Eh?
'Cause I feel like this was the best reply kwa umse. 'Cause I understand wako kwa ni time ya kulamba
mm,
Mm, mm,
haga, but kubring up jo the mountain every time, you guy.
mm.
mm.
The mountain naletagwa hata kama
Especially kubring up madem.
Siku hizi
imechill.
Especially madem, you guy.
Mm,
Unajua marriage ni mambo na mapenzi. Na hujui ni nani mtapenda.
Yeah.
Wewe ukiona mtu alimari Msapere, mwingine alimari Mkamba, usianze maswali. Mi sioni kwa nini uingililie mtu amemari Msapere.
mm,
Yeah.
Si wanamarikana kila mtu.
yeah.
Na pia raia wa Sapere wanamari wa Kamba, nani, Waluya.
Mm. Sipia nani, sipia hata Wetangula amemari hiyo area.
Mtu mari.
Eh.
Although
Oh, that's why I support.
Ati
That's why I support broad based.
although
That's why I support broad based.
Eh.
yeah, I think so. But kama kuna raya yenyewe inafit hiyo narrative, eh? Kuna raya ati akitoka nini, akiwa nini, akiwa job ye ni speaker, akiingia kwa nyumba si speaker.
Ye ni drum.
Ati any drum. Damn, okay.
Ay, ay, ay.
Yeah. Just here to get okay.
Ah, eh. So huyu Kaluma anatrai kusema Wajaka wafai kumari Wasapere ama statement yake ni gani?
Ah, ni
I think alikuwa na attack tu Babu, 'cause
Eh.
yes,
Oh, walikuwa wanataka tu Babu.
Babu, yeah, Babu,
na mountain.
Oh.
Ni Babu na mountain.
Eh.
Babu na Mountain.
Mm.
Si,
Yeah, 'cause Babu amekuwa akiteta sana juu ya hiyo gava.
Oh.
yes, pia the same way ati wale watu walikuwa wanazusha
Yeah.
Mm.
about fake jobs majuu ni watu wa mlima.
Mm. Mm.
Yeah, I think hiyo ilikuwa ni nani, Mutua.
Ni Mutua? Yeah.
Eh.
Mm.
Mutua ndiye alisema hivyo.
Mm.
Yeah, na try 'cause nazusha juu ya jobs ilikuwa nini. Alafu sasa of course Mutua mwenyewe aliend up on the floor of the house. Na aliend up on the floor of the house courtesy of ira inaitwa Boni Khalwale.
Mm.
So acha tusikie kile Khalwale alikuwa anasema. Ilikuwa tu hizi stories za fake jobs zile tuli go through.
Your failure in the employment of our youth outside the country. Those youths have asked me this morning, because they knew you were coming, that I demand of you, which I now do, that you resign as the cabinet secretary in the ministry.
Senator Boni.
Are you willing to do so, so that you can be properly investigated?
Senator Boni, Honorable CS, you can disregard totally that statement by Senator Boni. Just disregard.
Yeah, so umesikia chiki vile nani alimtetea Amason
Mm.
Yeah, nani,
Kingi.
Amason Kingi.
Amason Kingi.
Yeah. So hii raia mnafeel inafaa kuresign? 'Cause mi pia ubelieve inafaa kuwa isha resign by inafaa kuwa isha kuwa fired.
Yeah.
Hakuna, lakini government imefail so much that instead of creating jobs locally wanatuambia tuende jobs majuu. Na jobs za majuu aga serious. Nakumbuka ile time nikiwapatia story ile kitu ile happen hizo maside za Sharjah. Ile ama boy walikuwa huko and
Yeah. I think ulikuwa unanichapia during live, eh? Eh, before to open up lines.
hiyo ulisikia jua ile maboy yule, kuna maboy alikuwa na wakizo masai za UAE.
Ah, sikusikia. Mm. Mm.
Alafu moto ikaanza. Alafu wakapanic wakaenda kwa roof instead of kwenda chini. Guy walipitia walidedi death zingine mbaya sana. Unacheki? And this is what happens when you go to foreign lands. Unacheki? Because it's not your home. So everything unafanya kwa umejificha. So kama hao walikuwa na party, wakawa wamejificha.
Mm.
That's the reason why instead of kwenda chini, walifeel since tumelewa, afadhali tuende juu ndo maybe tusishikwe, si ndio?
Mm.
Wakaenda pamenini hivyo. So this is a situation whereby how did the Dubai government create all these jobs, si ndio? How did the Qatar government create all these jobs? Ukienda kwa hiyo airport ya Qatar, you ni sheng tu. Unajua hivyo? Niliwaambia jo, ukifika kwa ile airport kwani aje jo nimepotea.
Niaje?
Mm.
You guys utapata help immediately.
Mm.
Yes.
Immediately tumejaa hapo. Inakuonyesha how Kenyans tunajua kuwork and Kenyans are hardworking, si ndio? Lakini we have a government that's so incompetent inashinda ikitupeleka kwa hizi nchi. So tunaenda kwa hizi nchi, ukikuwa lucky enough to get a job, hakuna guarantee utarudi. Mzarudi kwa casket. Probability ya kurudi kwa casket, especially hizi ma countries za Uarabuni, inakuwaga at least mi nafikiri hata ni 50-50.
Hizo golf.
Mm.
Unajua hivyo? Hizo ma countries za Uarabuni. Then apart from that, Unalipa do alafu unanyang'anywa pesa yako, tayari haukuwa na job, alafu sasa umekoniwa. So hapa umse, according to me, hii hata conscience yake peke yake ndio inafanya kufanya a resign, aende arun A&L Hotel. Yeah.
Asi L anadai kukaa msasi nini zinamsumbua.
Ah, si sawa, unajua L ni Alfred and Lover Hotel.
Oh. Oh, the original L sasa.
Ah, original L ilishaenda, alishakula hiyo L.
Ah, si L lakini nimeona juzi hata kwa mtandao akisema ana miss the A.
Azi, hiyo ilikuwa tu story.
Yeah. Okay. Okay.
Alisema ana miss the A because the J is gone.
L anapata J, you
Okay.
Eh?
guy.
Ah, J imeenda.
Okay.
J imeenda mzee.
J imeenda kama amenyang'anywa Jordan, eh? Oh, okay. I don't know, but umse to mimi alikuwa anafaa kuwa sha resign by now. Like hawezi fanya poor people watumie pesa yao kuapply for jobs that are not there. Najua.
Kabisa, kabisa.
And if such a thing happens, return their money. Wapatie kila mtu arudishiwe do yake.
You guy unajua aliwapeleka mpaka airport. Ilikuwa very sad. Ulicheki hiyo picha akiwazindikisha kwa airport.
Yeah. Nani amewatema?
Mutua. You guy manze.
Vitu au take pride ni vitu za kipumbavu.
Manze, yani hata ma foreigners wakasema hizi ni vako gani? Minister anapeleka watu nje.
Wa labor.
Hawataki.
Na bado Kenya ina need ujenzi. Unajua hivyo?
Yeah.
Yeah.
Bado tuna need ujenzi. Tucheki kama hiki kitu happen majuzi tukiwa Masai za Nanyuki. Nairobi ilikuwa ina flood. Nacheki. History ya floods, kuna cities zimecome up na ujanja. Kama nini inaitwa nini? Japan waga imetengeneza hiyo place maji inaendaga underground. Alafu maji ikishaenda underground wanai clean, alafu inapushwa huko nje. So Japan kukosa maji ni hard kabisa. But there's a whole underground system ile imetengenezwa ya ku handle floods. China yao ni it's a very easy system. China tu wametengeneza ni kuna ma plants waga zimetengenezwa zile ziko kwa hizi cities ni ma anti-flooding plants. Hatuwezi plant hata plants jo. Lakini jimko na kifala kinawafanyia hivi. Kina Ian wako, mimi ni youth jo. Mimi kwa si afanye hivi jo, nilisikia hiyo kura lazima apate.
Ngumi mbwekze, ngumi mbwekze.
Nyi ma youth nyinyi. Ngumi ni mbwegze.
Ngumi ni mbwekze.
Rai na kufanyia hivi, alafu inaingia kwa Lexus, alafu nafikiria ati mko same level. Watu wana ujinga zingine zile mushindagwa nazo.
Ah, si ni wale watu pangwingwi.
Yeah. So hizo ma cities zina fight floods, si ndio?
Wanalia wa pangwingwi. Yeah.
Tuna need ku come up na system ya floods. These are jobs that can be created in Nairobi. Unajua hivyo? Tunaponga tuna ile tunaenda tuna study hiyo Chinese city. Tunauliza ni aje, mlifanyaje? Sawa. Instead of tuibe, si watu tukuje tu nini? Alafu hiyo maji tunai clean na tunairudisha back into the system. Unacheki?
Yeah.
Yes.
Watu wanaikunywa, watu wanai. Unajua wasu assume ati maji ni kuisafisha. Ikitoka huko sijui Manderore wa dam, haikuwa gisafi.
Ndakaini.
Yeah, Ndakaini. Haikuwa gisafi. Inaoshwa alafu watu wanaikunywa, si ndio? So ama fala, I don't know. Lakini when you have governor, so yeah, hasa ingekuwa serious.
Yeah, flooding.
Unaenda mnabonga na watu kama China, tunafikiria like how can we handle the floods in Nairobi and still use that water for something else.
Yeah.
Najua? Because nature, like everything can be used in nature. Najua? Like anything that ina happening naturally ni kitu inaweza tumika for something else. That's why ikikam to mavi ya ng'ombe tuna turn to biogas. Nacheki? Kuna kuwa na something to do with something that should be waste. So hizi ma floods vile zina happen, zinaendelea ku happen, but of course kama uko na ma leaders, ma clowns kama hawa tuko nao, na kama inakuwa jo ni shida jo, si ndio? Nini, wacha sasa tumalize na hii story. Story ni Diddy. So Diddy kuna vile alifikishwa kotini hii wiki, kesi yake ishaanza officially, si ndio?
Yes.
I think ilianza last week Friday, ma last week, late last week, but sasa hii wiki sasa imeshika kushika, si ndio? So kulikuwa na ile article, Diddy is reportedly reading the Bible in court during his sex trafficking trial. So hii raya jo ina scroll tu, inaingia tu pale Jeremiah 16 verse 2.
Oh, okay.
Wacha niende kwa Jeremiah 16 verse.
Alikuwa anasoma ile ya pepa ama ile ya simu ya kuscroll?
You guy.
Siko na Bible jo.
Oh, alikuwa na Bible.
I think anaangalia ile nini, no weapons form ama fashion against me shall prosper, you
Ah, you guy. Form again. Yeah. Shall prosper.
Yeah.
guy.
Ah.
Unajua zile weapons, zile dildos alikuwa na fashion against raya zake zilikuwa zina prosper.
Ventura.
You guys, wacha sika nyinyi mnajuaga.
Yes. Yeah.
Mimi najua nilikuwaga muumini. Yeah, mtu anaamini ni muumini, si ndio?
Oh. Yeah, muumini wa yao.
Kitambo. So kila nilikuwa na do, because nilikuwa na expect the Bible, na inakuwaga this powerful book. So nilikuwa nafunguanga random pages. So mimi ningekuwa Diddy, ningekuwa nishafungua Jeremiah 2, Jeremiah 16 verse 2. Unajua inasema nini? God commands the prophet Jeremiah, in this case the prophet Habakkuk. Sikizeni, not to marry and not to have children in the land of Judah.
Yeah.
This is because God is about to send a period of judgment and destruction, and Jeremiah is meant to be a sign of this coming calamity. Right? I go like, oh, Didi, you go, am I the sign of this coming calamity? Yeah, when you kifunguaga like a random verse.
Yeah. Yeah.
So wacha tucheze hiyo game, tufungue random verses. So hii verse haitakuwa encouraging kwa Didi, because Didi is meant to be a sign of his coming calamity.
Okay. Yes.
Hii anasema yote random, ile haujaisoma.
You got you. Malachi 11 verse 8.
Okay, so wacha tuone tu.
Let me I don't know what it is.
Yeah, Malachi.
You got
Malachi. Oh, umeota tu na Malachi.
Ni 11.
11 verse 8. Eh?
Okay, wacha tuone Malachi 11:8 inasema nini. Yaani mimi nilikuwa try kuencourage Didi juu, alafu nikapata you guys kuna Malachi 11:8, lakini kuna Malachi 8:11.
Okay.
Yeah, so wacha tusome Malachi 8:11.
Mm,
Addresses the issue of robbing God through tithes and offerings. It
mm,
Eish.
states that the Israelites were robbing God by not giving their tithes and offerings, and that they were cursed for doing so.
mm, mm, mm,
Cheki. So, inasoma hivi. Will a mere mortal rob God?
mm.
Yet you rob me. But you ask, how are we robbing you?
Eh, mm.
In tithes and offerings. You are under a curse. So you guys did
You can spell.
ana bahati. Umenotice? You guys Didi ana bahati jo. Yeah, so Malachi haijasaidia Didi.
Malachi 8:11. Okay.
Yeah, so Malachi since haijasaidia Didi, wacha tusikie Mr.
Yeah, yes.
Rapcha. Unachagulia Didi verse gani asome?
Mi wacha niingie Ufunuo. Ufunuo 20.
Ufunuo ni?
Ufunuo wa Yohana, Revelation.
Revelations. Hiyo sasa ni worse jo.
Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 20.
Yeah.
Wacha nione hiyo namba ingine. Wacha niseme 28 juu Kariobangi ndio nilikuwa naishi. Wacha tucheze na 28. 28:14 zote Kariobangi.
So Revelations 20 20 28.
Mm,
28:14.
mm.
Hayo nimecheza na Kariobangi. 14 ni
Si ndo nakuuliza ni Revelations chapter 20 verse what?
chapter 28 verse 14.
Oh, chapter 28.
Si nimekwambia tunacheza na Kariobangi. Kariobangi waga
Oh,
Oh, wacha
namba 28 na namba 14.
na Huruma.
tuipigwa.
Okay. 28 na 14.
Yeah.
Or 46 ndio Huruma.
46 ndio Ruma. Bangu inakuwa namba 14 28.
Okay. Usikia kuna chapter 28 jo.
Tafuta basi 14:28 mtu wangu. Rudi tu kama hiya.
Wacha nione Revelations 28.
Revelation. Juu inakuanga ndogo pia.
Inakuwa ndogo.
Mm.
Oh.
Yeah. So ni Revelations umesema 14 14:28.
14 iko.
Yeah, I think 14 iko.
Sawa.
Acha tucheki. Poleni jo, tumeingia kwa hii.
Ufunuo.
Tunatry tu kuunderstand Didi.
Tunataka bana ufunuo wa Yohana bana tufunulie mambo.
Cause Didi alikuwa anafungua random verses jo. So yangu na Ian hazijamsaidia kabisa.
Eh.
Yeah. Hiyo ni ya kumwombea.
But kuna 14 ni 1 to 20. Haifiki nini? So 14, wacha tuanze na 14 eh?
Mm.
14 basi.
Yeah, 14 ilikuwa nini? Inasema they will be tormented. Didi is a joke. Tumetry. Sikia hii, with burning sulfur. Didi jo, in the presence of holy angels and of the Lamb, and the smoke of their torment will rise forever and ever.
Yeah.
You guys nyisi watu wazuri.
With sulfur.
Yeah, jo.
You guy ameambiwa ni cast. Hii ingine akakuwa ni burnt with sulfur.
Yeah. Yangu ni calamity. Yeah. Didi ana bahati jo. But wacha sasa tubonge juu ya Didi.
Mm.
So on ilikuwa ni on Tuesday ule dem alienda kutestify.
Yeah.
Na one of the things ili stand out ni alisema jo kwa hizo ma freak offs jo, room ilikuwa inatupa jo.
Mm.
Yeah, unajua tam alitumia pungent smell jo.
Mm.
Room inanukia tu matako na ilikuwa inanuka matako, baby oil, sweat.
Sweat. Mm.
'Cause jo Didi yuko na chota pia machali.
Walikuwa nakula machali na watu.
Yeah, jo.
Yeah.
Kwa hivyo yeye Burna Boy Siru.
Uko pale, do you want a hit? Yeah? Do you want a hit?
You guys.
Sikia hiyo.
Yeah.
Racha, do you want a hit? Let me hit. Yeah, jo Didi alikuwa anapita nao,
Hiyo
Yeah.
hakuwa anacheka na
pungent ni harufu ya haga.
Pungent ni uvundo.
ni uvundo tu.
Oh, ni uvundo.
Uvundo jo. Ni stench.
Ati pungent ya harufu ya haga. Yes. Okay, pungent si harufu ya haga, lakini harufu ya haga ni pungent.
In that case, yeah. In the case of Ventura, yeah.
Oh, hey, pungent. Ay.
Yeah.
Mm.
Oh.
So in the case of Ventura,
Sinasema pungent in the case of Ventura ni harufu ya haga. Yeah.
Oh.
But niliona kamejaza.
Yeah.
Although sijafuatilia sana nini testimony ya wewe ndio ulikuwa unanichanua testimony ya case.
Ventura ule.
yeah, hiyo case ni serious kabisa. Kwa dem alikuwa anasema hizo alikuwa anafosiwa kuwa involved kwa hizo story mpaka aka explain ile video. Na kwa ile video hiyo fala ilikuwa kwa corridor ikimchapa.
Yes, Kim.
Oh.
Ugata alikuwa amechoka na Afrika. Hizo jo namcheka, but alikuwa amechoka na free cops jo.
Alikuwa
Akasema zi raia iko hautaki kudinywa na wengine. Strike kusikia hiyo sentence jo.
Yeah.
Ilikuwa inafurahia dem yake akidinywa na wase wengine. Omse si moja wetu.
Hayuko sawa.
You got alikuwa na pull.
Hayuko sawa. Kama sisi huku nje you guy. Huwaga hata akisalimiwa na mtu mwingine, reaction ni opposite.
Niliona nini? Ni kama alisema pia ati kuna time aliambiwa aingie kwa pool imejaa baby oil. Hizi inflatables. Imejaa baby oil juu.
Na sasa alikuwa anaweka baby oil kwa pool ya nini?
Sasa nataka uingie, sasa nataka
Si ni hivyo jo.
Unajua Oh, haga yote yani ikue ina shine.
ukitoka hapo.
Inameremeta jo.
Una marinate.
Kwani alikuwa anafanya deep frying ama nini?
Una marinate.
Unaingizwa tu kwa mafuta.
Una marinate jo.
Yeye si kupaka, unaingizwa tu haga yote ndani ya mafuta. Aish, ndio maana hiyo pungent basi inakaa because you can imagine rasa yote iko na ngata and then raia imekwambia fuata Diamond.
Unajua?
You guy, eh? Ai.
Slide side ya Diamond.
Unapo slide unapata Burna Boy amejifunga towel hapo hiyo.
Unashindwa ni gani hizo?
You guy anaandika tu kahit hapo chini ya maji.
Unashindwa if this is the fate of the African giant, what about me?
Mm.
So hiyo kesi inaendelea and yes, hii raya sioni ikiwa iona freedom jo.
But Uone akitemwa.
Sioni ikiona freedom.
Si juzi ulisema kuna kesi zilidropiwa kibao sana za.
Bado zile zina arani mingi. Yeah. Hizo states zinakuwaga interesting.
Oh.
You guys unazaga Diddy on case number 1 not guilty. On case number 2 not guilty.
Oh.
On case number 3 not guilty. On case number 4 which the penalty is life in prison, guilty.
Eish.
So achiki zile zingine uko tu ongezeni hizo guilty zote. Wacheki like hakuna
Gift.
Ay, ay, ay.
but mse alikuwa fala, alikuwa anachapa go dem, apart from so dem alikuwa anasema unajua ilianza kumkatia akiwa myang, eh? So kwa sema alikuwa anamuogopa, mse alikuwa anamchapa and yeah, alikuwa anaforce adinywe na wase wengine. Yeah.
Damn.
So
Manzee jo.
Niliona watoi wa nini, madaughters wa Diddy, you guy. I think walikuwa wanatoka courtroom.
yeah.
Yeah, wali walk out. Wali walk out.
Yeah, so Ventura akimwaga mtama, you guy.
Saa hiyo nini witness.
Alikuwa nini?
Ventura akianza kubonga walitoka. Wali walk out hiyo nini vile ma witness walianza kutoa testimony. Wakasema hawezi sikiza. So inakaa hiyo pungent iliwatandika kuwatandika hapo hivyo.
Oh. Ya kuna pungent kwa courtroom.
Eh?
Yeah, but ila haina furahia jo. Unajua kwa jela za states zile matako za wanaume ziko hapo.
Eh.
Hasa nafikiri Diddy amekatika, kumbe raia iko his natural habit. The only thing ana miss tu ni nini? But yeah,
Yeah, ni do, si ndio? Do yake bado imefriziwa.
see, I don't think do imefriziwa. Do iko haki. Hey, amehaya maloya kibao, do haijafriziwa bado tu. Yeah, bado do iko.
Oh. Oh.
Yes.
Na sasa si hii ndio time ya kupatia raya kaa sisi. Unajua hiyo charity. Kama ile akina Jackie Chan.
Yani Diddy anapitia the worst time in his life na ila haina dai charity. You guys, the only charity utapata man ni Ngilu, you
Badala
Eh?
guys. Ni Ngilu for president.
Oh.
Any more charity hakuna. Yeah.
Because gava itamnyang'anya akipatikana guilty ama US kunaendagaje? Atabaki na hiyo do kweli?
Okay,
If it's in form of trust, maybe.
yes.
Yes.
I hope alikuwa nini trust. But watu husemaga ira ili fly too close to the sun. So ja vile ilianza kuchallenge ile kampu ya Ciroc. Hiyo ni Diageo. Hiyo time ndio alijua jua hajui jo.
Au ni mabillionaires.
Yeah, si alikuwa anataka claim sijui anataka more. Ingawa vile anasema hivyo. Ndio akabaki ameshangaa jo.
Okay. Okay.
Na hapo ndio akajua kuwa yes, si rock.
Walimshikani au ndio wamemshikanisha na hizi story?
Yes.
Yeah, si rock. Yeah, si mwamba.
Eh. Eh, ai, ai, ai.
Yeah, jo, so but wacha sasa tu localize hii story, eh?
Mm.
Wangeshi alikuwa ameandika, one day we shall speak about the Diddy of Kenya and how no female artist ever left that studio with their music.
Afu akamaliza na one day. Hiyo one day aliandika kama Wandai. Mpaka nikajua, oh, pia Wandai anafanya nini hapo?
Mm. Mhm.
Aliandika kama one day.
One day.
So the Diddy of Kenya, jo. So Wangeshi akibonga jo the Diddy of Kenya, who comes to mind, jo? Hizo zote ni allegations, eh?
Mm.
So lazima to put my allegedly as juani.
Mm.
Ma allegedly zote. Mi ule naweza guess ni Mzee Baraka. Mzee Baraka ingawaje yeye si producer wa audio.
Baraka mgani huyo?
Huh? Si Blessed Man.
Oh, aliwahi work na nani?
No, mi nasema ningeulizwa. Lakini yeye sana ni video producer. Unajua ma audio producers wajui sana. Najua tu wale wa kitambo, wale wa Ogopa, Clemo, hao ndio najua mimi.
Mm. I think akimaanisha studio anasema ngoma ngoma ngoma, like audio.
Audio. You guys sasa hao siwajui.
Mm.
Ule najua si yeye.
Yeah.
Because
Okay.
Mm.
najua Clemo, so najua si yeye.
Yeah.
Mm. You guy, I'm trying to rack my brain.
Clemo agara ya nguvu.
Yeah.
Sijui mhuni yoyote producer.
Okay.
Ama wewe ushai encounter wrong producer mwafu?
Because studio, hey, you guys, huh?
Au you guy ongea, unajua inaweza kuwa labda.
If it's a dude, you guy simuniache jo. Niachieni.
You guy unajua inaweza kuwa kuna producer hapa hivi ana deal na Kenyan rappers. Tutakuja kuona siku moja testimony zimeanza kuanguka. Raya zenye tulikuwa tumeheshimu, unajua rappers. Useme mwenzie jo, I had to do it.
Yeah. So, let me see.
Yeah.
Ilikuwa nini jo? Ilikuwa nini jo? But kama unaandika statement, Ian umekuwa accused of being the Kenyan Diddy. What's the first sentence kwa statement yako?
It was a lie. I did not, yeah, of course.
Oh.
I did not.
A lie like Robert.
Yes, I did not.
And then tunakuza, why you gay? Because umesema it was a lie. Okay.
Yeah.
Rapture?
Of course mi yangu ni ile Kenya kawaida. I want to state without fear of contradiction.
Mm,
Yeah.
And my conscience is clear.
it's clear.
It was not me.
Okay, that makes sense.
Yes.
Mm,
That makes sense. And condemn that in the strongest terms
I
it's possible.
possible.
condemn in the strongest possible, you guy.
Mm.
Yeah. The strongest terms.
Na, lazima uongeze ile pia.
Yeah, strongest terms.
The strongest
Oh, na ni make sure pia nime warn the media.
Those out to tarnish. Yeah.
terms.
The media, please be responsible.
Mm.
Yeah. Mi najanza
Yes.
Go like
toa zile zangu nimekuja pale.
Eh?
Niko thank you media for coming here. As you can see, you can ask Naivas before they were closed or Carrefour before they were closed. Have they ever seen me buying baby oil?